Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumefunga safari mpaka kuja nyumbani kwa Munira. By the way, pia nadhani mnamkumbuka Munira ni binti ambaye tulikutana naye mara ya kwanza akiwa Buza kule kanisani baada ya kupata matatizo ya muda mrefu sana akiwa na mtoto wake huyu mdogo. So baada ya pale tuliamua kuianzisha safari yake mpaka leo hii tumefika nyumbani kwake. Labda tuko kuambia ni kwamba tumemchukulia sehemu ya kuishi ambapo ni chumba hichi hapa kikubwa kabisa na ni kizuri, lakini pia tumenunua kitanda, tumenunua godoro, tumeweka mashuka. Nadhani mnakumbuka pia tulishanunua nguo zake nyingi za kutosha. Lakini pia leo hii bwana tumeleta vyombo vya kila aina na vyakula vya kila aina. Tulichokifanya sasa, tumeleta vyombo vyote, tumeleta mchele kilo 20, unga ugali kilo 10, lakini pia jiko la gesi, ndoo, majaba, mabeseni ya kila aina, visado vya kila aina, vitu vyote kwa ujumla vinavyohitajika, masafuria, vyombo vyote ambavyo vinahitajika, chupa za chai, kila kitu. Na nadhani pia umeona wakati ambapo alikuwa anatoa ndani nani kwenye gari pale kuweka pale chini, alafu then ikatoa chini kuja huku ndani. Na sasa hivi anachokifanya ni kujaza unga kwenye hivi vyombo vyake ambavyo ndo tulivyovinunua kwa ajili ya hiyo. Kwa cha kwanza kaweka mchele wa kilo kadhaa, makadirio kama kilo 10 hivi au 15, lakini baada ya hapo kaweka kilo 20 nani kilo 10 au 8 kwenye hicho kisado ambacho unaona saizi anakifunikia hapo, lakini pia bado vingine vya sukari na vitu vingine baadhi vipo. Tumeleta mafuta pia ya kula kwa muda mrefu, na haya ndo maisha yake rasmi ambayo atakuwa anayaanza akiwa kama mama pamoja na mtoto wake. Ukitazama vizuri utaona kitanda ni kizuri sana kiukweli. Kitanda ni kizuri kupita kiasi. Mimi mwenyewe nimekipenda na sijategemea kama Fabian Kisaka angeweza kumchukulia kitanda kizuri kama hichi hapa. Na nyumba pia ni nzuri, nyumba mpya, hajawahi kuishi mtu na gharama yake sio kubwa sana. Chumba hichi kinapangishwa kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndipo ambapo anaishi sasa hivi hapa, na maisha yake yako hivi ambavyo unamtazama. Munira, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naona uko nyumbani kwako.
Ndiyo.
Maisha una enjoy au enjoy?
Na enjoy.
Kila kitu kipo fresh?
Ndiyo.
Mbona hujachangamka sasa?
Amna, nimechangamka.
Au unaumwa? Tazama huko basi mbele, geukia mbele. Kaa sawa, kaa sawa, angalia mbele. Au unaumwa Munira?
Hapana.
Kweli?
Mm.
Unajisikiaje kuwa nyumbani kwako?
Najisikia furaha na amani pia.
Kweli?
Kweli.
Mbona mimi siamini kama unajisikia furaha kwa sababu unajibu kiunyonge sana.
Amna.
Au toka asubuhi bado hujakula?
Nimekula.
Umekula nini?
Asubuhi nimekula chai na ndizi. Mm.
Ndio maana naona kishavu.
Amna.
Eti kwa mara ya kwanza juzi ulikuja huku na Fabian Kisaka. Ulikuja huku kwa ajili ya kuja kuanza maisha kwenye chumba chako. Umefika sasa. Nataka nijue siku hiyo ulivyolala kwa mara ya kwanza kabisa usema kwamba hapa ni kwangu. Kila unapogeuka unasema sasa hivi silali kwa mtu, niteswe, nifanyiwe vitendo vibaya. Hapa ni kwangu. Ulijisikiaje siku hiyo?
Nijisikia raha, nililala kitanda kikubwa, nilijimwaya mwaya, nikabimbilika na mwanangu, tukalala tumelala, muda ule ule alotuleta Fabi kama mida saa 4, tukaamka saa 5 asubuhi.
Yeah.
Tukalala humu mchana tena, tukakaa tukapiga stori, tukaja tena tukalala tena mpaka jioni ndo tukaamka.
Kwa mambo siku hizi ni burudani, bulbul.
Ndiyo.
Kwa saizi mwendo ni kulala tu utakavyojisikia, utaamka utakavyojisikia, ukitaka kupika unajipikia wewe tu. Kwa hiyo ni amani sana.
Ndiyo, na amani na furaha pia.
Ndani ya moyo wako ulikuwa unatamka maneno gani sasa kwamba labda Mungu nashukuru kwa hichi, au da Mungu hivi na vile, au ulikuwa unatamka kitu gani wakati upo kwako?
Nilikuwa natamka, Mungu nashukuru kwa kunionyesha njia kwa watu wema na wamenisaidia. Na kushukuru sana.
Eti,
Na pia naomba Mungu uzidi kuwapa moyo watu ambao wamenisaidia, wawe na moyo huo huo, wasaidie watu kama mimi.
Eti. Eti.
Ndiyo.
Sawa. Umepanga, ulikuwa unaweka mchele hapo kwenye vyombo vyako. Tutegemee leo baada ya sisi kuondoka utapika chakula gani? Maana jiko unalo, mchele unao, unga unayo, mafuta unayo, kila kitu unacho.
Masafuria, vyombo vya kila aina, kila kitu yani. Tutegemea labda baada ya sasa hivi hapa utapika chakula gani cha kwanza kwa mara ya kwanza unapika ukiwa nyumbani kwako?
Nitapika pilau.
Acha utani. Pilau na nini?
Pilau na nyama.
Kweli? Mnakula hapa nyumbani?
Tunakula.
Lakini pia maeneo ya huku umeyapenda?
Nimeyapenda, yamechangamka. Japokuwa sipajui lakini yamechangamka.
Kwa ni burudani. Sasa na mimi kwa kukupromise kama nitafanikiwa kutulia nikapata hela takuletea na karedio ili unakula kamziki chako taratibu hapa nyumbani wakati ukiendelea kufanya shughuli zako 1 2 3, au vipi?
Ndio.
Yes, kwa hiyo itakuwa ni shughuli hiyo hapo. Hapo kitu gani ambacho unahisi kimepelea mpaka sasa hizi hapa ambacho hatujakupatia? Maana jana uliambia kaka mimi nataka uniletee 1 2 3 4 5, nikasema sawa, leo hii nitakusurprise nitakuja. Hapa kuna beseni mbili hapa. Moja tumekuletea kwa ajili ya kuhifadhia vyombo vyako, lakini nyinginewe kwa ajili ya kufulia, na ya kufulia mara nyingi haikaji ndani sana au kuweka kama sehemu kama hivyo. Kwa hiyo hapo maana yake kuna mawili tumekukadiria kabisa kwamba huyu hivi vitamtosha. Kwa hiyo moja kwa ajili ya nani, kwa ajili ya kuwekea vyombo, la pili kwa ajili ya nini? Ya kufulia fulia na masuala mengineyo, si ndio?
Ndio.
Hapo unachoona kitu ambacho kimepelea nini? Maana sukari, mchele, mafuta, unga vyote tumeshaleta. Unahisi ambacho kimepelea hapa ni kitu gani kwako?
Hamna kilichopelea, vyote vimetimia.
Eti eh? Kuna watu wengi sana wamejitolea kwa ajili yako. Kuna watu ambao walisema Zahiri, anza na vitu hivi alafu na sehemu ya kuishi huyu, baada ya hapo tuangalie tunawezaje kuweza kumsaidia apate mtaji. Kitu ambacho nakitazama mpaka sasa hivi ambacho nahisi unaweza kukifanya ni kitu gani?
Nifanye biashara.
Biashara gani kwa mfano?
Biashara ndogo ndogo tu. Niuze hata sambusa hapo nje jioni. Ili niweze kuingiza 200 200.
Au Fabio unaonaje tukimletea huyu mamkaa? Mbona kama anauzika sana huyu?
Tumletee mikaa.
Mkaa. Tufanye mchakato tumletee mkaa hata magunia 5 au utaongea basi na ule mtu afu tuongee naye kama ataweza tumwagize.
Ndio.
Mimi nadhani watu watatumia pesa hapa faster tu then tukamchukulia mkaa au vipi?
Ndio.
Yeah, alafu wakati unauza mkaa wako hapa magunia mengi kama 5 hivi, lakini pia unaweza ukawa unafanya na vitu vingineo. Hapo hapo unaweza ukawa unauza labda vitu vinginewe, hapo hapo unasuka watu. Ni wewe tu kuamua sasa kujitengeneza ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo kwa siku hata ukikaa una uwezo wa kutengeneza shilingi kadhaa yoyote au vipi?
Ndio.
Au hilo wazo ulipendi?
Ni sawa, ni nzuri pia.
Zuri. Umemisi nini mpaka sasa hivi hapa? Kitu ambacho umekimisi sana sana ni kitu gani?
Sijamisi chochote.
Au jamii kule pazuri kule kwenye kulala mashuka meupe kule.
Hapana, kule ni kama huku, ni kama hapa tu, kasoro TV ndo kasoro yake.
Likitanda unajimwaya kama kawaida.
Kitanda cha kule ni kama hichi tu.
Hichi ulichagua mwenyewe kitanda eh?
Nichagua mwenyewe.
Na mwanao huyo vipi? Yaani yuko busy huyo mtoto huyo masaa 24. Sijui hata anaenda wapi.
Huyu mtundu balaa. Hebu lete.
Tumemwona mtu. Sasa si atakuharibulia vitu kwa hivyo.
Hawezi kuharibu, ananijua mwenyewe ni mkali. Ananijua mimi mwenyewe ni mkali, sinaga masiala na watoto.
Hem, tuambie sasa mtoto wako amefika hapa. Kama mama sasa unatazama kumlea maisha aina gani?
Na nahitaji kumlea mwanangu kwenye maisha yenye maadili na maisha mazuri ambayo yatamjengea tabia nzuri baadaye.
Aha. Oh. Okay, na sasa hivi hapa na miaka 2, si ndio eh?
Tundu. Ndiyo.
Kitu gani ambacho natamani mwanao asije kukifanya kabisa kwenye maisha yake?
Asije kuwa na tabia kama alokuwa nayo baba yake, na asije kuwa na makundi ya wauni, makundi machafu machafu, akawa mtoto mbaya hivyo.
Unahisi una kitu cha kumrithisha mwanao? Unahisi una kitu cha kumrithisha mwanao au cha kumfanya kiwe tegemezi kwenye maisha yake? Una kitu gani ambacho unatamani kiwe tegemezi mbeleni kwenye maisha ya mwanao?
Ni elimu.
Elimu tu.
Ndio.
Yeah, huo ndio makini bwana. Mimi nimefurahi kusikia kwamba umeweka elimu ndio kila kitu kwa mwanao, si ndio eh?
Ndio.
Sisi tutazidi kuongea na Watanzania na watu wote ambao wamejichanga mpaka kufikia hatua hii kuweza kukupa hichi ambacho wamekupa, ili mradi tu uendelee kukusupport ifikie hatua sasa upate vitu vyote. Lakini pia kuna watu wengi wamenipigia simu wanataka wakuletee vitu tofauti tofauti. So cha kufanya sasa, mimi Mimi nikisharudi ofisini nitavipokea vitu hivyo vyote. Kuna wengine wanataka kupe mikoba, wengine wanataka kupe sijui viatu, wengine wanataka kupe sijui vinini nini, vitu vya ndani yani, si ndio? Kwa hiyo mimi na hakika muda sio mrefu kwako patajaa vitu vya kila aina. Kwa mtu yeyote ambaye anaona labda anaweza akakupa hata kitu chochote ambacho anaona ni sahihi, ruksa kumpa. Ukiwa na TV labda umeona flat bana, mimi flat imenunua ya nchi 70, nataka nimpe huyu nchi 32, wewe tu unaweza kumpa akawa ameweka hapa na burudika tu yeye pamoja na mtoto wake. Lakini pia ukiona labda unaweza kumsupport mtaji, kwa mfano kama saizi hapa biashara ya haraka haraka ambayo hapa kuna mtu mmoja nisha kumpa magunia matatu yale ambayo alikuwa ni ya hawa, nilivyompa akauza, alivyoyauza kauza haraka sana na akapata pesa, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho nakitazama hapa ni kwamba hizi biashara zinatoka sana huku. Wakati anaendelea kuangalia njia ambayo itakuwa ni sahihi, tunaweza tukamsaidia kitu kimoja. Kitu chenyewe ni kuweza kujichangisha pesa tena kwa ajili ya kuweza kumfungulia biashara ya aina yeyote. Kwa kiwango cha pesa ndicho tutakachokipata ndicho kitakachoturuhusu tufanye biashara ya aina gani. So for now mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Tunashukuru watu wote ambao mmemsaidia huyu binti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi kwa upande wangu niseme tu kitu kimoja. Nafurahi kuona kwamba nimekaa kwenye chumba chake ambacho hakuwahi kutegemea hata siku moja kama anaweza akapata chumba, si ndio, kama hichi. Lakini pia ni sehemu kubwa, marumaru nzuri, chini ipo sehemu nzuri, una slide, unacheza, hakuna vumbi, hakuna kelele, hakuna vurugushani. Hapa kuna chumba, pale kuna sebule kubwa, nyumba ni kubwa ambayo wanaishi vizuri kabisa, wako watu wawili wanakaa hapa. Nyumba nzima ya vyumba vitano, lakini vyumba vitano ndio, lakini wanaishi wenyewe, yani nyumba nzima wanaimiliki, wanaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo tunafurahi kuona iko hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka niseme ni kwamba kila kitu tumeshapata. Yaani niseme kwamba kitanda kipo, mashuka yapo, lakini pia vyombo vipo, vyakula vipo, huduma zote anapata since tumekutana naye mpaka leo hii. Kwa muda mfupi sana tumeona watu wameonyesha moyo wa dhati na kuhakikisha mnachanga kwa nguvu zote. Kile ambacho umekichangia ndicho hichi ambacho tunacho mpaka hivi sasa. Tulivyofanya hivi vyote mpaka sasa hivi hapa. Mimi nachotaka tu kusema ndugu yangu, wewe ambaye unamtazama huyu binti, tunashukuru tu kwa sana, na naomba muendelee kufanya mchango kupitia namba ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 0769 36 46 74. Ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia sana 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 kwa ajili tu ya kuweza kumfanya survive na maisha yake. Binti mdogo ana akili sana, ajifahamu. Nimemuuliza swali ambalo nilitegemea anaweza kalikosa, nimwambia kwamba ni kitu gani unachotamani kuja kumrithisha mwanao ama unachotamani mwanao kije kimuongoze kwenye maisha yake. Alichojibu amesema kwamba hakuna kingine zaidi ya elimu. Kwa hiyo anajitambua sana ukilinganisha na mazingira ambayo ametokea. So mimi naomba tuendelee kumsaidia sana na sana na sana. Huu sio mwisho. Hawezi kula vyombo wala hawezi kula au kuishi kwa kutumia vitu hivi tu peke yake. Hii ni sehemu ya kumrahisisha kuishi, lakini atahitaji capital kwa ajili ya kuweza kufungua biashara, atahitaji pesa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine yote yaendelee. Tunafurahi pia kwa watu ambao mmesema mnaweza mkamsupport vitu vingi na zaidi na zaidi na zaidi. Mimi nachotaka kuambia, tukamilishe ahadi ambayo tumeiweka kwake, tuweze kumsaidia. Na hii ndio maana halisi ya sisi kuitwa Maximum TV na Sad Moment, kwa sababu jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawasaidia watu wenye mazingira magumu. Huyu binti alikuja muda sio mrefu sana. Makadirio ni kama siku, ni kama wiki tuko naye, si ndio?
Ndio.
Kama wiki, lakini tayari ana kwake. Anaishi maisha yake pazuri sana hapo, unalala popote, alafu pia ni msafi sana. Yaani nimeingia ndani kwake very smart, yani hata tonge la ugali kidondoka chini alichukua unalipiga. Shughuli inakopo iko hivyo. So tufanye hivyo kwa ajili yake, tufanye hivyo kwa ajili ya kumsaidia. Lakini pia anajua kusuka, si ndio? Na kitu kingine ambacho nikifahamu ni kitu gani?
Najua kusuka tu basi.
Kusuka. Na kusuka unajua mitindo yote?
Ndio.
Hakuna ambao hujui. Mimi nilikuwa natamani hata au tungetafuta hata frame tu hapa. Akaona unajua huku biashara pia kusuka inafanyika sana na inalipa sana. Watu tutumie tu hela. Tukipata frame, hii frame hapa Leila nani alisema ni shilingi ngapi? 50,000 eh? Okay. Frame 50,000 kwa miezi 6 300,000. Alafu unachukulia labda ile dryer moja la nini nywele, alafu rasta rasta zile sio gharama. Ikapatikana hata milioni hapa, anafungua saluni, afu saluni ina hela sana na maisha yake yanaendelea. Jamani, tutume pesa kupitia namba ambayo tumeiweka. Hiyo namba ni 0769364674, ni Vodacom M-Pesa, jina linatokea la Hussein Nkana. Ukituma hiyo pesa inanifikia mimi, alafu mimi na kuonyesha kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa sababu mimi nikishikiliaga mpango waga uharibiki, lazima ukamilike ili mradi muone. Na ndio maana nikasema hii ndio maana halisi ya Sad Moment na jamii. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Labda neno moja la mwisho kwa ajili ya watu wote waliochangia.
Naambia tu asanteni na Mungu awabariki.
Aya, sawa.
Mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Kwa wale ambao bado hamjatufollow Instagram, tunatumia Maximum TV Online, lakini pia TikTok, Facebook na sehemu zingine zote tunatumia Maximum TV Online. Fanyeni kutufollow, sita follow back. Behind the camera niko na Fabian Kisaka, Instagram anatumia Fabian Kisaka, na mimi pia naitwa Zahir Hussein, Instagram natumia official Zahir TZ. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.